Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilos not Kiptayat. Neno ambayo nataka kusema inapatikana katika kitabu cha Second Kings chapter 5.
Second King.
Second Kings chapter 5 ni hadithi ya mtu mmoja alikuwa mgonjwa. Jina lake aliitwa Naamani. Kitu cha kwanza, when you are sick you feel hopeless. Yaani unaona hakuna chenye utabadilisha. Kitu cha pili, you feel helpless. Yaani mambo ni kama inakuwa hivyo siku zote. Number 3, you feel hapless. Yaani unaona kila kitu, kila mtu amekugeuka. When you are sick, that is what you feel. Hata Naaman, ingawa alikuwa jemedari wa jeshi la Washamu, katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5, hata yeye kama vile sisi tukiwa wagonjwa we feel like that. Lakini habari njema ni ya kwamba hata wakati sisi ni wagonjwa, Mungu anatutangulia. Yeye alituma mfanyakazi maid kumletea habari njema ya kwamba kuko na uponyaji. Hata wewe ukiwa hapa, Mungu ametuma watu. Mungu amekutangulia, ametuma jamii hapa where you can feel at home. Mungu hutuma watu. Hauko peke yako, you are not alone. God has sent people. Na huyu msichana ingawa hakuwa na jina, hakujulikana kwa jina. Kitu cha pili, alikuwa na shida zake, lakini Mungu alimtuma specifically for Naaman amwambie uko na uponyaji Israeli. Leo nataka nikuambie Mungu ameshatuma hao wapendwa kukutia moyo, your sister and your brother here. Hawa Mungu aliwatuma, sio rahisi, ni kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu. Na huyu akamwambia kuko na Mungu huko Israeli na kuko na mtumishi wa Mungu, na huyu atapona. Yeye akaamua kuchukua hatua. Hata wewe ninaomba Mungu akusaidie uchukue hatua. Akasema nitaenda, auendi, nitaenda. Hata sisi ni kuamua kwenda penye hujawahi enda. Nenda katika nyumba ya Bwana, nenda kanisani. Hapo ndio penye Mungu anatumia kutuponya. Anatuponya polepole na hata mara moja. Polepole ni kuchukua hatua ya kwenda. Hata mawazo yenye ulikuwa naye unabadilisha, maneno ambayo ulikuwa unafanya unaacha, na unaanza mambo mapya. Usikufe moyo, usivunjike moyo, usikose kamangunet. Matumaini iko kwa Mungu. Naaman akaenda. Alipoenda alikosea, alifikiri uponyaji inapatikana kwa wafalme. Mfalme akararua nguo akasema mimi siwezi. Lakini nabii, hata wakati watu wanafikiri watakusaidia, hawatakusaidia. Nabii wa Mungu akamwambia, mwambie akuje. Mungu ako na njia yake ya kuponya kila mtu. Hata wewe ako na njia yako. Na Mungu akamwambia kupitia huyo nabii, akamwambia aende aoge mto Yordani mara 7. Yaani afanye mambo hajawahi fanya. Hebu angalia kama commander in chief wa Kenya akuje na nimwambie lazima aende aoge kwa mto hapo chini mara 7. Yeye anajulikana, ana heshima yake. Yeye akasema haiwezekani, I cannot do it, sitafanya, mimi nina cheo. Akakuwa na kiburi na akataka kurudi. Watumishi wake wakamwambia, wewe ukirudi utakufa. Sikia chenye unaambiwa na Mungu. Ingia.